الكريم عليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أعمالنا وأعمارنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. معاشر الحاضرين، Narudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioniwezesha kufika tena mahala kama hapa katika Ramadhani nyingine, lengo kuelimishana. Lengo la Ramadhani hii ni kueleza hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam zilizokusanywa na al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Al-Arba'in an-Nawawi, hadithi ambazo kwamba bila kutawilisha katika mukaddima, ambazo kwamba zaeleza dini yetu na ndiyo misingi ya dini yetu, kama ambavyo kwamba tuliweza kuelezwa katika darsa za nyuma. Darsa ya kwanza mukaddima mrefu uliotolewa na al-Akh Muhammad, na wakatuashiria na kutuomba bali kutuamrisha na sisi tuweze kushiriki katika kuzifasiri au kuziangalia hadithi kama hizi, mimbabi wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, ili tu kupatikana ushirikiano katika mambo ya dini, katika mambo mema. Sisi mara nyingi utaona kwamba ushirikiano tunao, lakini je, tushirikiana katika mambo ya sawa, mambo ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Ama ushirikiano wetu tu ni katika kupelekana katika mahali ambapo kwamba hapastahiki mtu kwenda, wala pengine si mahali ambapo kwamba yoenda mtu yoyote. Lakini ikifika mahali ya kupelekana misikitini, utaona mtu pengine yuwazuia, yuogopa kumwambia mwenzake twenzetu msikitini tukaswali, Asa pengine yule mtu atamuona kwamba wewe kwa shekhe siku hizi swali swali sana. Lugha ambazo kwamba zatumika kuonekana kwamba lau ukimwamrisha mwenzako au ukimuhusia mwenzako katika jambo la kheri, basi wewe mtu atakuona kwamba wewe umekuwa mtu wa dini sana, ama umekuwa ni ustadhi siku hizi kama tunavyoitana. La, maashara alhadhirin, urafiki mwema ni kupelekana katika mambo mengi, mambo mema. Na ndio utaona hata siku ya Kiyama kuna watu watakaojuta kwa sababu ya nini? Hawakumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali walifuatana na watu na marafiki ambao kwamba waliweza kuwapoteza. Wa yawma ya'udhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya waylata ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Le majuto yangu, huko kipiga mikono yake katika ardhi, majuto yangu, laiti ningekuwa sikumtukua fulani awe ndio rafiki yangu. Kwa sababu ya nini ujute? Kwa sababu taban hakukupelekea kufanya mambo mazuri wala hakukupelekea kufanya mambo ambayo kwamba ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba yataweza kukujengea wewe akhira yako. Leo ukifika huko ukiziangalia hisabu zako, miguu yako yatoa ushahidi, mikono yako yatoa ushahidi, utaona wewe huko ukifika kule siku ya Kiyama huna lolote, huna chochote. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa wao hao. Inshallah tukifika huko tuwe na hasanati zetu nyingi nyingi inshallah taala. Hadithi ya leo ni kama tulivyoisoma, hadithi ya tatu iliyopokelewa kutoka kwa Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Na tulielezwa katika darasa iliyopita, bali jana katika darasa ya jana, kwa nini laqab kama hizi zilikuwa zikitumika za Abi Abdurrahman. Ama Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini ilikuwa akiitwa ni Abul Qasim. Na yote utaona hata katika asri yetu yatumika sana mambo kama haya, mtu kuita Abu Muhammad, Abu Salim, Abu Naim. Haya ni mambo ambayo yamezoeleka, na ni kwa sababu ya kuleta utisho, yani kuleta respect, kumheshimu mtu, kumpa laqab ya kumwita ewe mtoto, ewe babake fulani. Umempandisha daraja, hukumweka katika watu wowote, lakini umempandisha daraja ukamwita wewe baba wa fulani. Na haya yamezoeleka na ndiyo sawa ya kufanyika, naye ameelezwa kwa urefu zaidi katika darasa ya jana. Abi Abdurrahman huyu ni nani? Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab. Ni huyu Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na najaribu kufuata silsila ile ile ya Alakh Muhammad katika kuzieleza hizi hadithi, kumwangalia yule ile hadithi ilipokelewa kwake nani na ana sifa gani, pengine ikiwa kuna sifa za kuiga basi na sisi tuzishike, lakini muhimu ajulikane tu kwamba huyu mtu huyu ni mtu gani. Abdullah ibn Umar alizaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata utume kwa mwaka mmoja, yani baada ya miaka 39 kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo azaliwa Abdullah ibn Umar. Na kwa ufupi tu bila kutawilisha wakati, alikuwa ni mtu alikimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, kwa sababu babake Sayyidina Umar alisilimu miaka 5 baada ya kupata utume Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miaka 5 baada ya kupata utume Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akasalimu Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa na pengine miaka 5 au 6 kusilimu babake. Kuinukia kwake takuwa ameinukia katika nyumba ya Kiislamu, katika misingi ya Kiislamu, mpaka kubalighi kwake ikawa Uislamu ushavama katika nyumba yao. Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ni maarufu, tunajua mambo yake, tunajua dauri yake aliyoiteza katika kueneza Uislamu. Sayyidina Umar aliposilimu, Akimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakifanya da'wa kwa siri, wakifanya ibada kwa siri, akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alasna bilhaqqi, alasna ala alhaqqi, je, sisi hatuko katika haki? Yaani mbona tujifitafita katika ibada zetu, kwani haya tunayafanya si ya sawa? Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tuko katika haki. Akamwambia basi tutatoka na tueneze Uislamu na tufanye ibada zetu kwa kuonekana bila kujali lolote, bila kujali chochote, kwa sababu tuko katika haki. Huyo ndio babake Abdullah ibn Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Sayyidina Abdullah akaleleka katika nyumba ya mtu kama huyo, akawa ni mwenye kupenda sunna sana, kumfuata Mtume sana. Tuambiwa kwamba ilikuwa majalisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam basi huwezi kumkosa, na lau utamkosa basi akitokezea atakuja atafuata watu, afuate masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, awaulize, nipeni habari leo Mtume asema nini, Mtume alikuwa akifanya jambo gani, namna alivyokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa ni mmoja katika wanaotegemewa katika fatwa. Tuambiwa kwamba kwa zaidi ya miaka 60 Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa akitoa fatwa katika mambo ya Kiislamu kwa sababu ya ukuruba wake alikuwa nao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hesabu hadithi ambazo kwamba zimepokelewa kutoka kwake zaidi ya 2000. Al-Imam al-Bukhari nafikiri amenukuu katika hadithi zake hadithi zilizopokelewa kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar hadithi zaidi ya 170 zake yeye peke yake. Na huko Sahih al-Imam Muslim pia amenukuu zake katika hadithi zilizopokelewa kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar. Kwa hivyo ni mtu namna hii. Na mufassirina watuambia kwamba siku zote ukiona sahaba yuwatajwa na sahaba yule babake pia alikuwa ni sahaba, basi huwa ni yapendekeza zaidi kwamba lao ukileta radhi, kuombea radhi, basi uwaombee wote wawili, kama namna tulivyosoma hapa kwamba Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Sisi hapa tumzungumzia Sayyidina Abdullah ibn Umar, ndio aliyopokea hadithi, ilipokelewa hadithi kutoka kwake, lakini kwa sababu babake pia alikuwa ni sahaba, basi ndio maana tukawapatia radhi wote wawili. Ndio ukaona hapa imenukuliwa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Kwa hivyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hivyo hata ukimzungumzia mathalan Abdullah ibn Abbas, basi radhiyallahu anhuma kwa sababu ya babake Sayyidina al-Abbas, na namna hiyo na masahaba wengine namna hiyo. Qala, asema huyu Abdullah ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani zimshukia yeye asema. Na tulieleza pia hapa katika darasa zilizopita kwamba ukisikia sami'tu Rasulullah, kwamba mtu ama sahaba yasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, basi ujue maneno yanayofuatia mara nyingi ni yale yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyatamka, kwamba iwaleta ni ile speech yake ni vile vile alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tofauti na ukisikia qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, basi utaona kwamba yale maneno yaweza kuwa ni yale yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ni maneno yanayofanana na yale aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kwamba wamsingizia Mtume au kwamba wamebadilisha maneno yao, la, lakini yategemea mara nyingi na yule anayeuliza, na yule anayepewa ile riwaya, na yule mtu anayetoa ule ufahamu wake alivyoifahamu, na namna kama haya. Lakini ukisikia sami'tu Rasulallahi, basi maneno yanayofuata ni yale yale ambayo kwamba ameyazungumza Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Atuambia nini Mtume? Buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa na mambo matano. Na hapa kabla hatujaenda mbali, fi'li iliyotumika hapa ni bunia, imejengwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia kinaya, ametumia majazi kwamba ameufananisha Uislamu na jengo kubwa. Amefananisha Uislamu na jengo, akasema kwamba umejengwa Uislamu. Amefananisha Uislamu na nyumba, na nyumba hii ni Uislamu ina mambo matano ama ina nguzo tano. Taban kitasawar sasa tayari kwenye fikra zetu twaiangalia nyumba na nguzo zake na pillars za nyumba. Hivi ndivyo majazi ambayo kwamba ameyatumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na fi'li iliyotumika ni bunia, imejengwa. Alioijenga nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake hayakudhihirika haya. Katika ilmu nahwi tuambiwa hii ni fi'lu madhin mabni ala al-majhul, ni fi'li ambayo kwamba imejengwa, hajulikani aliyoifanya ni mtu gani, wala hajulikani aliyefanya kitendo hichi ni nani. Bila shaka tujua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna shaka nalo hilo, lakini pana siri yake kwa nini zitumike lugha kama hizi. Utaona mfano mwingine katika Qur'ani, katika hizi aya za somo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mumeandikiwa nyinyi kufunga. Sasa alioandika nani? Au mumefaradhishiwa nyinyi faradhi ya saumu, alofaradhisha faradhi hii nani? Taban hatuna shaka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikitumika lugha hii ya bunia au ya kutiba, tayari kwa yule mwenye kusikiza huwa kuna ulaini fulani kwamba mumeandikiwa nyinyi faradhi ya somo, basi bila kujua nani alioandika jambo lile huwa rahisi kufanyika. Mathalan, tuambiwe hapa sisi leo mumeambiwa mufagie hunu msikiti, basi bila kuwa na resistance nyingi, bila kuwa na msukosuko mwingi, kila mtu atashika fagio atafagia. Mumeambiwa mfagie msikiti, mtafagia. Lakini ainuke hapa mmoja aseme Muhammad amesema fagieni msikiti. Wako wengine ambao kwamba watauliza, Muhammad ni nani mpaka atuambie sisi tufagie msikiti? Kwa nini atuambie sisi tufagie msikiti? Ana jambo gani? Itakuwa maswali ni mengi na pengine tusifanye lile jambo. Basi namna hii ni leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuambia kataballahu alaykumus siyam, basi kungelikuwa na watu wengine huko ambao kwamba wangekataa kufanya jambo kama lile, kwa sababu imekuja kwamba Mwenyezi Mungu amewaamrisha. Tuamrisho kama nani sasa? Kwa swali kama hiyo. Na wako wengi ambao kwamba leo ma-atheist wamejaa katika mazingira yetu, wakisikia tu neno Mwenyezi Mungu amesema, huyu Mwenyezi Mungu yuko wapi? Hata tuamrishe sisi, ataka nini kwetu? Mbona tuingilia katika mambo yetu? Lugha kama hizi zikitumika. Basi namna hii nini imekuja katika hii hadithi, buni al-islamu ala khams, kwamba umejengwa Uislamu kwa mambo matano. Tayari hapa tushalainishiwa sisi, kwa sababu sisi ndio Waislamu na sisi tunataka Uislamu na ni lazima tusalimishe amri zetu. Uislamu kama tulivyoelezwa jana ni kusalimisha amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio al-Islam. Kwa hivyo tayari madamu sisi twafaa tusalimishe amri zetu, leo zikija amri kali zitakuwa ni zenye kututoa sisi katika kule kusilimisha amri kwetu. Lakini ikija kwamba nyinyi bana Uislamu umejengwa namna hii, ni tayari lugha nyepesi, lugha mzuri, lugha ambayo kwamba ni rahisi kukubalika kwa watu. Buniya al-Islamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa mambo matano.
Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asituambie ala khamsatin? Kwa sababu tuzungumzia nguzo za Kiislamu, al arkanul Islam, ambapo kwamba ni shahada na sala na zaka na saumu na hija. Hizi ni arkanul Islam. Na ikija arkanul Islam kwa lugha ya Kiarabu, arkan siku zote jamu yaja kwa misingi ya kike, kwa dhamiri ya kike. Kwa hivyo ilikuwa hapa ni buni ya Islamu ala khamsatin. Lakini turudi pale pale kuzungumzia kwamba hapa ilivyotukuliwa ni majazi. Hii khamsin ni khamsi qawaid, nguzo, si khamsi arkan. Turudi pale pale kwamba iliyotumika hapa ni majazi, na tuingia sana katika kuzungumzia lugha kwa faida ya wanafunzi na wanaotusikiza wengine. Tugusagusa tu katika ile faida ambazo kwamba tuzitaja. Kwa hivyo bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Nguzo ya kwanza ni shahada, ash-shahadatayn, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na lugha tunayoitumia, angalia lugha tulivyoifasiri nayo, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa. Ikiwa tumesema hapana mola apasaye kuabudiwa, kumaanisha kuna miungu mingine, kwa sababu tushasema kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa, pengine kuna miungu mwingine, lakini huyo ndo afaye kuabudiwa. Na naam, kwa sababu Makuraishi wakati ule walikuwa na miungu wao mingi, wakitaja tukiwaita ni miungu kina Lata na Uzza, wale 360 walikuwa katika ndani ya Al-Kaaba. Kwa hivyo hii ilikuwa ni wao kuwajulisha wao kwamba hayo miungu yenu yote si miungu ya kuabudiwa, hao si lolote si chochote katika Uislamu. Mungu apasaye kuabudiwa ni mmoja, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo shahadatu an la ilaha illa Allah ni kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na vitu viwili hivi lazima viambatane katika shahada, kwa sababu utakuta kwamba Makuraishi vile vile walikuwa wakimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiulizwa kwamba nani aliumba hizi mbingu, nani alileta haya mito, nani akifanya hivi, wakijibu soma katika Qur'ani, wajibu kwamba la yaqulunna Allah, kwamba yote anayofanya haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mayahudi walimkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamkubali Sayyidina Isa, wakamkubali Sayyidina Musa, lakini ilipofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakavuta breki, wakamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimwamini na walikijua wazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa kweli, kwa sababu ilikuwa tayari katika Taurati ashaelezwa sifa zake Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakimfahamu na wakijua kwamba huyu ni mtume wa kweli, lakini walimkataa tu kwa sababu walikuwa hatoki miongoni mwao, atoka kwa Waarabu. Moja katika sababu. Kwa hivyo ndio maana ikaona lazima iambatanishwe kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo Uislamu wako hautakuwa umekamilika ikiwa wewe utakuwa tu wasema kwamba wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwamba humwamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zaidi ya hayo ni kwamba yote ulilofanyalo katika Uislamu ni lazima kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambatanisha na taa ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qur'an yatuambia wa qul ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, Huwezi tu ukasema kwamba mimi Qur'ani hii maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mimi nitafuata Qur'ani tu bila kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani katika Uislamu. Kwa hivyo kumtii Mwenyezi Mungu, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiko kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa imeambatanishwa. Na hapa ndo utaona utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Sayyidina Adam alayhi salam walipokuwa peponi washafanya yale makosa ya kufanya ya kula tunda, au kwamba wamekatazwa kula lile tunda, akawa aomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, bihaqi Muhammadin nisamehe. Ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa haki ya Muhammad mimi naomba msamaha. Sayyidina Adam alayhi salam atawassal na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hili ni darasa ndefu na mada yake marefu, lakini Sayyidina Adam atawassal kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa riwaya iliyo sahihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muuliza, wamjuaje wa Muhammad wewe na hata hajaumbwa? Mjuaje wa Muhammad umemwona wapi? Tunazungumzia Sayyidina Adam ambao kwamba yeye ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa, wa pili wake ni Hawa, atoka katika mbavu yake. Kwa hivyo ni wawili tu katika wanadamu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja. Akamwambia, uliponiumba wewe kwa mikono yako na uliponitia ruhu wewe katika mwili wangu, niliinua kichwa changu na macho yangu nikasoma katika matendeo ya arshi yako, yani katika maguu ya arshi yako yameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua wazi kwamba mimi huwezi kuambatanisha jina lako wewe na jina la kiumbe mwingine isipokuwa ni mtu ambao kwamba wampenda sana, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Basi kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nimekusamehe, na walaula Muhammadin lama khuliqtak, lau singekuwa si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na wewe Nabii Allah Adam hata singekuumba. Kuonesha tu kwamba utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mwenyezi Mungu akaweza kuliambatanisha jina la Mtume na jina lake, ikawa huwezi wewe kuingia katika Uislamu mpaka uwe utaweza kutamka maneno haya, utamke kwa ulimi na ukiri katika moyo wako kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo shahada kwa ufupi. Wa iqamu salah, nguzo ya pili, na kusimamisha sala. Na angalia lugha pia iliyotumika, iqami sala, kusimamisha sala. Haikusema kwamba tu kuswali. Kuna tofauti baina ya kuswali na kusimamisha sala. Na ukitaka kuijua tofauti hii ni kwamba iko, rudi katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowazungumzia waumini alisema, alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu gani waumini wa Mungu? Ni wale ambao kwamba wasimamisha swala zao, na kwa wale ambao kwamba tumewaruzuku nao ni wenye kutoa. Lakini alipowazungumzia wale wenye kuswali swala zao za matata matata, rudi katika sura Al-Maun, asema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fawailul lilmusallin, ole wao wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba katika swala zao ni wenye kuzisahau. Utaona tofauti, kuna tofauti ya kwenda kuisimamisha swala na kuiswali ile swala. Ikiwa wewe utaswali tu, utaingia msikitini bila kuzingatia shuruti zake na ahkami zake na kufuata utaratibu wake, uende wewe pengine waswali hujatawadha, ama uko katika kutawadha kwako utawadhe ndivyo sivyo, bila kuzifuata zile taratibu za udhu, watawadha huku wewe ni story tu wazungumza badala ya kuleta adhkar na dua. Ukaingia msikitini wewe mavazi yako sampuli sampuli, taban umeswali sio?
Lakini hukuisimamisha swala. Swala yafaa isimamishwe na nguzo zake na shuruti zake na mambo yake. Ndio hata nakumbuka kisa kimoja, kuna bwana alimwambia mke wake kwamba mke wangu, mimi nakuona wewe hizi swala wazipita pita sana, wa mara wasali mara husali, kwa hivyo mimi nitakuwekea leo ukisali katika kila swala wewe nitakupatia zawadi ama nitakuwekea zawadi. Mathalan tuseme ala sabili almithal, kila swala nitakuwekea shilingi 50 mimi kila ukiswali, na baada ya mwezi mmoja tutafanya hesabu zile swala zako umeswali ngapi, senti zako ni ngapi, mimi nitakupatia. Basi sawa sawa. Ikawa yule bibi uswali, kaswali akaswali mpaka ilipofika mwisho wa mwezi, akamwambia yule mume, haya bana, sasa nipa ile ambayo kwamba umeniahidi, umeniambia kwamba mimi kila nikiswali nitapata zawadi yangu. Yule bwana akamwambia, sasa wewe umeswalia zawadi ama umemswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La, yani umeswali kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia umeswalia zawadi. Leo nikikupa zawadi mimi nitakuwa kusalia hukumswalia Mwenyezi Mungu, umeswalia zawadi. Yule mke akamwambia, mimi nilijua vitimbi vyako wewe, ndio maana mimi hata katika kuswali nilikuwa hata sitawadhi, maana nilijua utakuja kunibadilikia baadaye. Katika namna ya kuonesha kwamba alikuwa hakuisimamisha sala, yeye aliswali tu kwa sababu kulikuwa na zawadi. Basi na namna hii kuna tofauti baina kuiswali ile sala na kuisimamisha ile sala, uiswali namna anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona lau wataka kujipima swala yako iko sawa sawa, bali al-insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajijua nafsi yake iko namna gani. Lau ukitaka kupima ujue mimi naswali sawa sawa, basi angalie tabia yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika sala ni yenye kukuondosha wewe, yenye kukataza wewe kufanya mambo machafu na kufanya mambo ambayo kwamba ni maovu. Kwa hivyo ukijiona wewe saa zote ni urongo, saa zote ni kuzungumza maneno mabaya, saa zote ni kupigana, saa zote tasawwar, kama nilivyosema, bali al-insanu ala nafsihi basira, ujue swala yako ina matata matata. Rudi utengeze swala yako, na ukiiswali swala yako haki ya kuiswali, basi utaona wewe mambo yako pia yatengezeka. Wakati wako utakuwa wajiangalia, kwa sababu swala ni wakati. Swala ni moja ambayo kwamba yafundisha discipline ya time. Kwa wakati wewe uangalie wakati wako, uamke alfajiri, upate alfajiri kwa jamaa, na dhuhuri kwa jamaa msikitini, na alasiri na magharibi na isha, bila shaka ya kutengezea tabia yako. Basi namna hii ndio uweze kujipima tabia yako kwamba iko namna gani. Ukijiona tabia yako matata matata, iangalie sala yako. Na ukitaka kujitengeza tabia, simamisha sala yako. Nguzo ya pili, iqami sala wa itai zaka, na kutoa zaka. Na zaka maarufu ni yale ambayo kwamba ni ibada ya mali. Sala ni ibada ya mwili, haitaki mali. Wewe uwe maskini uwe tajiri, sala yako utaiswali. Unahitaji pesa wewe katika kuswali sala yako. Lakini zaka ni mpaka uwe na mali, uwe na mali ambapo kwamba kimefika kiwango ambacho kwamba chatakikana kutolewa zaka, iwe na imefika wakati pia kutolewa zaka. Mathalan ni kwamba imepita mwaka mmoja katika zakatul mal, au imefika wakati wa fitri, iwe ni zakatul fitri. Hivyo zaka ni kutoa kwa faradhi, ni sadaka ya faradhi ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwekea kila Muislamu lazima atoe zaka kwa shuruti zake na kwa ahkamu zake ambazo kwamba si wakati wake wa kuzieleza, na leo tutawatueleza ni darasa yake kamili. Na bila shaka katika siku hizi za Ramadhani kila zikienda kuisha, lazima kutakuwa na darsa ya kueleza zakatul fitri, na mambo ya zaka yataelezwa kwa urefu wakati huo. Tutaje tu kwamba sadaka unayoitoa iwe ni ya faradhi au ni sunna au ni watoa ni sadaka, hupungukiwi na mali yako, Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakuza mali yako. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushika mali ambayo kwamba ni ya riba. Ndio utaona wewe wapata mali mingi, wapata pesa, lakini unavyozitumia hata hujui zaenda vipi. Ukapata pesa nyingi wewe mwisho wa mwezi, lakini tarehe 5, 6, 7 ukija kupiga hesabu pesa zako umezitumia namna gani, hata mwenyewe ukashangaa, hujui zimeisha namna gani, hazina baraka pesa zako. Ndio ukichukua pesa za riba kukumdhulumu mtu kwa namna hizo, ndio pesa zapotea namna hii. Lakini wewe ni mwingi wa sadaka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ukitoa ukitoa na yeye akupatia. Anfiq unfiq alayka, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia toa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia zaidi ya zaidi ya namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ndio nguzo ya tatu, itau zaka. Wa haji albaiti, nguzo ya nne, na kuhiji Alkaaba, kuhiji Baitul Haram, kwenda hija Makka, ndio nguzo ya tano. Na hii ni mara moja, man istataa ilayhi sabila, ni mara moja kwa mwaka, tena kwa anayeweza. Ukiweza wewe ukienda kuhiji mara moja, huwa ushatekeleza ile faradhi ya hija. Ukienda na zaidi na zingine ni mengine, lakini ikiwa una uwezo nenda basi ile mara moja yako. Huna uwezo, hakuna neno yoyote, kwa sababu ibada ya haji ni man istataa ilayhi sabila, ni kwa yule anayeweza kuitekeleza ibada ya hija. Wa saumu Ramadhan, nguzo ya tano na ya mwisho, na kufunga mwezi wa Ramadhan, na ndiyo ibada ambayo kwamba tuko nayo. Ni ibada ambayo kwamba ni ya kutujenga sisi, ni ibada ambayo kwamba mwanadamu lazima atasawar, aweze kuangalia ile ibada anayoifanya. Ni ibada ya kutukumbusha maskini, ni ibada ya kutukumbusha siku ya mwisho, ni ibada ambayo kwamba ni ya kuregesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiifunga somo yako usijizuie tu kwa yale mambo matatu ambayo kwamba ya kujizuia nayo, ya chakula, ya kunywa na kula na kumwingilia mke wako, la, lakini jizuie na mambo mengine na uangalie, mkumbuke yule maskini ambaye kwamba wewe wakaa katika maeneo yetu haya ya ambayo kwamba tuko karibu na Ikweta. Mathalan tufunga miezi 12, masaa 12. Katika masaa 12 haya mfikirie yule mwenzako ambaye kwamba yuakaa pale pengine siku moja, mbili au tatu, hajui wala kitu gani, hajui atakwenda kutoa wapi chakula. Wewe wafunga saa 11 mpaka saa 12, ukirudi nyumbani meza imetandikwa, kila kitu kiko hapo. Itakuwa bado katika funga yako hujafikiria yule. Leo ukifikiria utaona mambo yabadilika. Ima utaweza kutoa sadaka zako kwa wingi, kwa sababu utakuwa watafuta wale watu uwapatie cha kuwapatia na wao, au pale nyumbani pia utakuwa waweza kuangalia, mimi hii ni futari yangu nitaiandaa namna gani kiisrafu, au nitaiandaa kidogo kichache cha kututosheleza tuweze kufunga na siku nyingine, bila kumwaga chakula, bila kutezea pesa na hali kadhalika. Kwa hivyo tukizifunga saumu zetu, tufikirie mambo kama haya. Ukifunga saumu yako, tia nia insha Allah Taala kwamba hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan uweze kuendelea na mambo kama haya ya kujizuia na kuzungumza. Utamsikia mtu akwambia hapa, wewe bana, bahati yako mimi, lakini wewe leo ungekuwa sikufunga ungejua wewe ungelikujibu. Ya haja gani ya kumjibu mambo ambayo kwamba atakuwa si sawa kumjibu? Kama ulivyojizuia katika mwezi wa Ramadhan, inshallah taala tia nia na baada ya Ramadhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupea. Saumu ni kinga. Ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwahusia mashabab aliwaambia, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' Fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija. Akiwahusia mashabab, akiwaambia enyi mashabab, ikiwa mtu aweza kufunga, kuoa aoe, lakini usiweza kuoa basi jilazimishe na ibada ya somo. Kwa sababu nini? Fa innahu lahu wija, hii somo inakinga, yaizuia nafsi yako, yaidhoofisha nafsi yako. Kwa nini nafsi yako yadhoofisha? Kwa sababu nafsi yako siku zote ni amaratun bisu, nafsi ni yenye kuamrisha mambo maovu siku zote, kama ilivyokuja katika Qur'an Surah Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la amaratun bisu, nafsi siku zote ni yenye kuamrisha mambo maovu. Kwa hivyo somo kazi yake kubwa ni ya kudhoofisha nafsi yako. Nafsi yako ikidhoofisha ile makali yake, ikivunjwa makali yake, basi haitokupeleka katika kufanya mambo maovu, haitokupeleka katika kufanya mambo mabaya. Bila shaka usipofanya maovu umejikinga na maovu na umejikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo mema. Kwa hivyo hili ndio somo. Iangalie, ukifunga wewe, funga nafsi yako, ifungishe. Ifungishe akili yako, ufungishe moyo wako, ufungishe mwili wako. Na namna hii akili yako katika kufikiria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwahusia, akiwaeleza ulul albab, asema ni wale ambao kwamba alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Ulul albab, wenye kutumia nyoyo zao katika kufikiria kwao, sifa zao ni mbili kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa wamesimama, wameketi, wamelala, yani time yao yote wao ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard, na akili zao na fikra zao ni katika kufikiria makhluqati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna hizo, tumia akili yako, ifungishe akili yako, isiwe kupelekea fikiria mambo ambayo kwamba hayamo katika dini. Fungisha moyo wako, usalimishe moyo wako na maradhi ya moyo, chuki punguza, hikdi, usijione kwamba wewe basi wafanya ibada zaidi kwa kuwa sahihi waweza kuamka Ramadhani usiku ukasali tahajjud ukajiona wewe ni bora kushinda wengine. La, zuia na mambo kama haya. Funga moyo wako, fungisha moyo wako na namna hii. Usione mwenye saa zote kumchukia mwenzako. Wafunga wewe lakini mwenzako huko umemchukia, umemfanyia hili na hili, basi namna hii. Na mengine yote ambayo kwamba yaingia katika milango hii. Hii ndiyo hadithi ya tatu. Bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa kwa haya mambo matano ama hizi nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salat wa ita'iz zakat wa sawmi Ramadhan wa hajjil baiti, kama namna ilivyonukuliwa katika hadithi hii ya Sayyidina Abdullah ibn Umar, iliyopokelewa kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma. Insha Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulie tawfik, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Imezoeleka darasa hii kwamba huwa kuna maswali baada ya darasa, lakini naona wakati umekwenda, kwa sababu darasa hii ilivyozoeleka ni saa 8 kamili iishe, tumepitisha dakika 2-3. Tuomba radhi insha Allah Taala kwa ile ambayo kwamba tumewatailishia, lakini hapa tutakoma. Mzee wetu Sayyid Abubakar bin Sayyid Alwi, tuomba Fatiha yake insha Allah Taala tuweze kuifunga darasa yetu. Al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.